Nadhani nikiendelea katika hilo nizungumzie kuhusu viwanja vya michezo mitatu ya kombe la shirikisho. Kuna mchezo ambao ulikuwa ufanyike kwenye uwanja wa nyumbani wa Maji Maji Rangers. Shirikisho kwa kufuata kanuni na kufuata taratibu za ukaguzi, shirikisho limeamua ule uwanja wa nyumbani wa Maji Maji Rangers hautotumika ule na badala yake utatumika uwanja uliopo Lindi, uwanja wa Ilulu ndio utatumika kwenye ule mchezo. Shirikisho limekagua ule uwanja wao na kuna baadhi ya vigezo ambavyo kwa mchezo mkubwa kama huu haujakizi kutumika. Huo mchezo mmoja. Mchezo mwingine ni mchezo kati ya Shupavu na Azam. Shirikisho baada ya kupitia kutizama hali ya uwanja unaotumika kama uwanja wa nyumbani wa Shupavu, shirikisho limeamua kwamba utatumika uwanja wa Morogoro Jamhuri kwa ajili ya mchezo huu kati ya Shupavu na Azam. Mchezo mwingine ni mchezo kati ya Young African na Ihefu. Tunafahamu kwamba uwanja wa nyumbani wa Ihefu ni uko Mbarali. Shirikisho pia limefanya utafiti wake wakati kukiwa kuna mchezo na hata kukiwa kuna mchezo, kuangalia ule uwanja na matumizi yake na ukubwa wa mchezo huu. Na pia labda niwakumbushe tu, shirikisho likifanya ukaguzi sio kwamba linakagua tu uwanja, linaangalia hali ilivyo. Pia shirikisho linashirikiana na vyombo vingine mbalimbali vya utendaji vya nchi, ikiwemo polisi, kuangalia pia hali ya usalama na mambo mbalimbali yanayohusika na mchezo. Na baada ya kujiridhisha, shirikisho kwa kutumia kanuni, ambapo shirikisho ndio mwamuzi wa mwisho wa mchezo wote, uwanja utakaochezwa, shirikisho limeamua mchezo huu utachezwa Sokoine Mbeya. Kwa hiyo kama nilivyosema, mchezo kati ya Ihefu na Yanga utachezwa katika uwanja wa Sokoine Mbeya.